Asha Haji. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa muda wa wiki moja kwa afisa elimu wa mkoa wa Pwani Yusuf Kipengele kupeleka walimu na wa kufundisha masomo ya kidato cha tano na sita katika shule za sekondari za Mkongo na Utete wilayani Rufiji. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wakazi wa wilaya ya Rufiji katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye viwanja vya Jumba la Maendeleo wilayani humo.
Upungufu wa watumishi walimu, nimeeleza tunakamilisha zoezi la watumishi hewa. Tulikuwa na walimu na watumishi wa sekta nyingine wengi. Sasa hivi tunahakiki tujue nani mtumishi nani sio mtumishi, halafu tuongeze watumishi pale ambapo kuna upungufu. Lakini hili afisa elimu wa mkoa upo, shule yetu hapa kidato cha tano cha sita, mbunge na wananchi wanasema idadi ya walimu wa kufundisha masomo ya kidato cha tano ni ndogo. Sasa hivi wanaofundisha hapo ni headmaster pekee na mwalimu mmoja kidato cha tano. Kazi ni kubwa. Lete walimu, hamisha Kibaha mjini, walete hapa. Huu ni mkoa wako, katibu tawala upo. Kibaha walimu ni wengi kuliko idadi ya wanafunzi, na Utete hakuna walimu. Lete walimu wa kidato cha tano, nakupa wiki moja, katibu tawala na afisa elimu, tarehe 3 nipate taarifa kwamba umefanya balance ya walimu wa Kibaha, Kuranga, wapi, wote wa mkoa mzima wa kwako walipojaa.
Waziri Mkuu ametoa agizo hilo baada ya mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa kumweleza Waziri Mkuu kuwa wilaya hiyo inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa walimu wa kidato cha tano na sita licha ya kuwa na shule. Akizungumzia suala la upungufu wa watumishi wa umma kwenye sekta mbalimbali, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa baada ya kazi ya uhakiki watumishi hewa kukamilika, serikali itaangalia kwenye maeneo yenye upungufu na hivyo kutangaza ajira.